Sisi Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwa kuzingatia maelekezo na lengo tunalotaka kwenda kuongeza watalii nchini Tanzania, 2018 tulitambulika rasmi kidunia kwamba tuna vivutio vyenye hadhi ya kidunia ambavyo vinaeleza namna dunia ilivyoumbika katika ngazi hiyo hiyo ya kidunia. Tukaitwa Ngorongoro Lengai UNESCO Global Geopark.
Ngorongoro Lengai Geopark, zao jipya kabisa la utalii. Hii ni baada ya hifadhi ya Ngorongoro kutambulika rasmi kidunia kuwa na vivutio vyenye hadhi ya kidunia, utalii ambao unahusisha mwonekano mzuri wa taswira ya nchi pamoja na ushuhuda wa namna gani dunia ilivyojiumba pamoja na mahusiano ya uumbaji huo na uhifadhi mwingine kama vile wanyamapori na tamaduni mbalimbali za Watanzania.
Idadi ya watalii ambao wanakuja mahususi kwa ajili ya kutembelea eneo hili au hifadhi hii ya jiolojia imeanza kuongezeka ndani ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tunaamini katika kuelekea watalii milioni 5, njia mojawapo ya kupata idadi kubwa ya watalii ni kuongeza aina mbalimbali za vivutio kama ambavyo sasa tunafanya kuendeleza utalii wa jiolojia kupitia hifadhi hii ya Ngorongoro Lengai Geopark.
Hii ni aina mpya ya uhifadhi na utalii iliyopo duniani. Sasa tuhamasishe Waafrika wenzetu kwa pamoja na sehemu za Uarabuni umuhimu na namna tutakavyoweza kuhifadhi na kuyatumia maeneo haya kama vivutio vya utalii, kama sehemu ya jamii kujifunza kupata elimu namna dunia ilivyojiumba, lakini kama namna ya kusaidia jamii zinazozunguka kupata faida zinazotokana na rasilimali zinazowazunguka.
Ikumbuke kwamba barani Afrika ni nchi mbili tu zenye hifadhi za kijiolojia, nazo ni Tanzania na Morocco. Kutoka jijini Arusha, Doto Kadoshi, ATV, saa 1.